Tunarudi kwenye hii sentensi ya wanaume wanaolalamika kwamba wanawake hapana, hawatusaidii chochote siku hizi, ni wakorofi. Wana mambo ambayo wanaume wanayataja sasa hivi. Mashitaka ya wanaume. Moja, wanasema hivi, mwanamke ukimgusa kwenye mapato aliyoyapata yeye mwenyewe kwa jasho lake au kwa kazi zake, siku hizi ni wakali, wala hataki kutumia pesa zake kuhemea jambo lolote. Mwanaume mwingine akajibiwa hivi, maana alikuwa na mke mfanyakazi, mtumishi aliyeajiriwa. Akamwambia, sasa mama fulani, si unajua huku hali sio nzuri, si ulete basi na zako tuchanganye, alafu tuweke mambo sawa ili tuende tukahemee na mambo mengine ili zibaki tujenge na kujenga. Kale kamdada kakamjibu, kakacheka kwanza, akasema hey, nilijua tu utakuja kwenye hiyo njia. Nataka nikwambie, nilisomeshwa na wazazi, aliyelipa karo ni baba. Yaani wewe tumekutana tuna meno 30 na kila mtu ana digrii yake. Wewe una ya kwako na mimi na ya kwangu. Ulichooa hapa ni mwili umenioa, hujauoa mshahara wala kazi hujaioa. Mwanaume akawa mpole kwamba kwa hiyo sasa kumbe mimi sijaoa kazi, kwa hiyo ina maana utakuwa unapeleka wapi sasa hizo? Najua mwenyewe, hey, nilisoma mwenyewe, hey, ni mwenyewe na babangu na mamangu. Mwanaume akavunjika moyo kwamba usaidizi gani sasa huu? Tulisema kwamba tutasaidiana, usaidizi gani sasa huu? Sikiliza, nimekuambia leo niko upande mmoja na siku nyingine nitakuja na shilingi upande wa pili. Ukiona mwanamke anagoma kufanya ushirikiano, ukiona mwanamke sasa hawezi kuithamini familia tena, hawezi kuihemelea familia yake, hawezi kuitafutia vitu vizuri familia na kuiletea, ujue kuna tatizo. Kuna vitu fulani sio dhambi, sio makosa, ila ni kero. Hebu mgeukie mwenzako mwambie kero. Hapo hapo unaponisikiliza mwambie huyo huyo uliyekaa naye hapo, mwambie kero. Kama kuna kitu kinachowavunja moyo wanawake duniani kwa utafiti uliofanyika ni kero ndogo ndogo ambazo mwanaume anatembea amebebelea makelo. Hebu sema makelo. Wakati mwingine hata hajui maskini ya kwamba tabia hizi huwa ninamkera mke wangu, lakini kila siku makelo, unamkera, unamkera, unamkera mwanamke mpaka anaanza kusema kwa kero hizi baadaye zitazaa nini? Makosa. Makosa yatazaa dhambi. Baada ya dhambi, ndugu yangu, mwanamke anaanza kukariri methali. Wanawake wa Kiswahili hao wamesoma Kiswahili na wengi wao, ndugu yangu, walipata A kwenye Kiswahili. Anaanza kukariri methali. Hey, mwanadada kama mimi, mume huyu kwa mwenendo huu hasomeki, haeleweki. Yaani namwangalia, nampima miguuni mpaka kichwani, nampandisha, namshusha. Hasomeki dada. Mwanaume mwenyewe hana mbele wala hana nyuma, kushoto wala kulia, juu wala chini. Hapa ndugu yangu, kaa chonjo saa. Dalili ya mvua ni nini wewe? Akufukuzae hakwambii. Na kuuliza, huyo mwanamke bado anahemea kuleta kitu nyumbani? Bado anakubali, maana ameshajua kwamba hapa ni kukaa chonjo saa. Wakati wowote unaweza ukaambiwa, oh, pande, oh, sawa, kulia, tawanyika, 1 2 3, 1 1 1 kwenu. Mwanamke akishagundua mwanaume hausomeki, hausomeki, huna dira, anakucheki kwenye vipimo. Kina dada wana vipimo, kwanza wamejaa mahisia.
Wanaume hata hatunaga mahisia sana ya kukaa eti unahisi hisi, ni kule kujiamini na ujasiri kwamba nahisi nini. Lakini mwanamke anaweza akakuangalia tu unapotoka kazini jioni, unavyotembea na kupima kwamba muone mwendo huo, mwendo huo unaashiria alikotoka, aidha kagombana na boss, aidha amechoka, aidha ana lake jambo. Mdada anajituni na anajipanga kwamba njoo hivyo hivyo na mimi niko vizuri. Ukiona kuna shida fulani ujue kuna vyanzo vyake. Kero ya kwanza, wanawake wanatangaza hivi: ninakerwa na mwanaume huyu kwa sababu anapotaka kuondoka huwa haniagi. Si unaona ni kitu kwa kawaida tu. Utafiti unaonyesha kwamba chanzo cha mabaya sio kikubwa. Chanzo cha mabaya ni kitu namna gani? Kadogo tu. Mwanaume mzima asubuhi unamaliza kunywa chai, si umepiga mswaki, unataka kuondoka, hata haumuagi mke wako kumwambia unaenda wapi. Leo ni weekend, hata kama wewe ni mwajiriwa.